Na hata jamii. Siku za karibuni nimesikia, tumeona kwenye mtandao familia fulani kule magharibi, watu wamekufa kwa kupewa sumu, wamewekewa sumu kwenye chakula. Ukifuatilia sana, kilichosababisha ni chuki fulani tu ambayo ingeweza kuwa kati ya mtu mmoja na mwingine katika familia, lakini ile hasira, ile chuki imemfanya mmojawapo aweke sumu aangamize familia. Wale waliokufa walikuwa na hatia eh? Wamekufa hawajui chochote. Lakini pia tumesikia sehemu zingine kuna watu ambao nikichukua mfano wa sehemu fulani katika kijiji kimoja ndani ya maeneo yetu, kwa maana ya jimbo, nyumba ilichomwa. Ndani ya nyumba miaka ya nyuma mtu kafa, wengine wameponea chupuchupu, wanyama na vitu vingine vimekwisha. Yule aliyechoma alikuwa na chuki, alikuwa na shida na jirani yake kwa ajili ya kugomba, wanagombania tu mpaka. Sasa familia hiyo walikuwa wanataka kutoa ushahidi, wangetegemea kutoa ushahidi kumsaidia yule ambaye alikuwa anaonewa. Kati ya hao mmoja alikuwa na haki anaonewa. Kwa hiyo mmoja kwa hasira akasimama, huyu akisimama tu nitapoteza kile ambacho nimekipanga. Kwa hiyo alichofanya ni kuchoma nini? Nyumba, amwangamize yule. Bahati mbaya yule ambaye anatakiwa kutoa ushahidi alibaki hai, japo wengine walikufa. Yule aliyeuawa yule alikuwa na hatia. Lakini kwa sio kufa tu, ukatili unaenda kwenye nyanja nyingi tu. Kuna maeneo ambayo au familia ambazo utakuta mzazi mmoja kaonewa, anapigwa mpaka anakatwa mkono, au mtoto kutokana na hasira au chuki fulani. Lakini tukienda mbali zaidi, kuna maeneo ambayo unakuta nchi zinakuwa na vita, watu wanapigana na kuuana kwa sababu ya uchu wa madaraka fulani. Mmoja anataka ashikilie nafasi yake, wengine wanataka atoke. Anavyofanya sio sawa, anashikilia hiyo nafasi kwa namna isiyo halali. Kutokana na hizo tofauti, vita vinaweza kutokea, watu wanapigwa, wengine wanauawa. Wakati huo nyuma, kuna wengine wanahamasisha, twendeni tutetee mwenzetu, wengine wanasema twendeni tusiende. Mazingira ya namna hii yanasababisha vita. Kwa hiyo wengine wanauawa katika mlolongo huo bila kuhusika, mambo ambayo siku naona jinsi Mungu anavyotenda. Sasa tunafundishwa nini kutoka kwenye haya? La kwanza kabisa, mpango wa Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi kufanya nini? Kuzuia. Mpango wa Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi kufanya nini? Walichopanga hakikutekelezeka. Mungu ametafuta njia nyingine. Wale wameondolewa, wamekimbia Misri. Lakini la pili ambalo pia tunaliona ni kwamba katika nia njema Mungu huwa anasaidia. Wale Yosefu nia yake njema, Mama Maria nia njema, mpango wa Mwenyezi Mungu uliowekwa kwa nia njema. Nia njema inapata ulinzi wa haraka. Wale walipata ulinzi wakasaidiwa, wakatoka kwenye mazingira yale ya hatari. Ndiyo maana Yesu akawa salama, na hivi mpango ule uliolengwa ukawa umetimia. Japo hawa wanakufa, kwa badala yake Kristo angekipokea, walipokea wale watoto bila hatia. Asanteni sana, tumsifu